Yes, mtazamaji wa VOT Media, mchezo umemalizika uwanja wa CCM Kirumba, Yanga wakipata ushindi ugenini goli 3-0. Joseph Guede akiingia kambani mara mbili na Stephane Aziz Ki. Tuko na shabiki wa Yanga lakini pia ni mdau wa michezo. Nikisema hivyo nadhani utakuwa hujanielewa. Ni shabiki wa Yanga ambaye pia anaweza kuzungumza vizuri kabisa michezo. Tuko naye hapa Arun Manpopat kuzungumza kuhusiana na mchezo wa siku ya hivi leo. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai, nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Dakika 90 nzuri zinawapa ushindi Yanga, ushindi mzuri kuelekea kwenye mechi ya Kariakoo Derby. Ni mechi ya aina gani leo kwa dakika 90 hizi ambazo umezishuhudia?
Kwanza kabisa ni mechi ilikuwa mechi bora, mechi yenye ushindani. Kwanza niwapongeze kabisa viongozi wa klabu ya Young Africans kupitia kwa rais wa Yanga Engineer Hersi, benchi la ufundi na mdhamini wetu GSM. Na niwapongeze timu ya Singida Fountain Gate. Kwa kweli imecheza mpira mzuri, imecheza kwa kuwaheshimu sana Yanga. Utaona kabisa walikuwa wakijilinda na walikuwa wakienda kushambulia kwa counter attack. Na kutokana tuna hali ya mvua ambazo zimeanza mishale ya saa 8 mpaka ile saa 10, mvua ilikuwa ni kubwa sana. Uwanja ukuwa rafiki kuweza kwa timu zote mbili kuweza kucheza. Na ukiangalia kabisa Young Africans wamecheza kwa mpira mzuri, lakini ule mfumo wao na ule mpira wao ambao tulikuwa tumeuzoea hatukuweza kuupata kwa sababu ya mazingira ya uwanja, mpira kwa unakwama. Kwa hiyo zile pasi zilikuwa haziendi kwa timu zote mbili kufika kwa mtu ambaye anakuwa amepasiwa. Lakini quality ya wachezaji ndio imeweza kuibeba Yanga kuweza kupata matokeo haya. Utaona kabisa bao ambaye amefunga Mzize, bao amefunga Guede, bao bora kabisa la ligi naweza nikafikiria ambalo ameweza kufunga huyu Azizi Stefano wa Aziz Ki, huyu amefunga bao zuri kabisa, na ni mabao yote ambayo huwezi kumlaumu beki wala kumlaumu golikipa. Ni magoli ambayo yamefungwa kiufundi, magoli mazuri ambayo hayana lawama. Basi kwa kweli mchezo ulikuwa ni mzuri.
Mchezo ulikuwa ni mzuri sana, viwango vya wachezaji, watu walikuwa na mashaka sana na Joseph Guede leo kafunga magoli mawili kwenye ushindi wa goli 3-0. Hii kwako kama shabiki unaipokea vipi na inaweza kamaongezea nini sasa kuelekea kwenye mechi zinazokuja?
Guede kwa watu wa mpira ndio wanaweza kukuambia huyu ni mchezaji. Guede ni mchezaji mzuri, lakini kinachomsumbua inaonekana kule alikotoka alikaa muda mrefu bila kucheza. Na kama alikuwa anacheza basi naona weight yake bado anatakiwa akate weight ili aweze kuwa mwepesi na aweze kukimbia, kwa sababu hana mbio Guede. Kwa hiyo yeye ni mtu wa kupewa na kutoa. Na katika ile 18 Guede ni mmoja wa wachezaji ambao ni hatari sana. Na kuwapo kwa huyu Aziz Ki tayari ameshamjua Guede anatakiwa apeleke mpira aina gani. Na tumeona kama Young Africans wanatumia winga katika uchezaji wao, Guede utamkubali atakuwa ni mchezaji mzuri. Lakini kama wana mfumo wa kupita katikati, Guede anapata shida sana namna ya kuweza kucheza. Kwa hiyo Guede kwa kupata magoli leo inampeleka katika mechi ya dabi ambayo Watanzania wote, wanayanga wote na timu nzima, akili yetu ni siku ya Jumamosi tarehe 20 ambayo itachezwa katika uwanja wa Mkapa. Utaona kabisa leo tumepata pointi 3 muhimu, tumepata zimekuwa pointi 9, na tukimfunga Simba siku ya tarehe 20 utaona kabisa tutakuwa tofauti ya sisi na Simba ni pointi 12, kitu ambacho tarehe 20 tutakuwa tumetangaza ubingwa kabla ligi haijaisha.
Kama shabiki sasa unajiamini kiasi gani kuelekea kwenye huo mchezo na unawaambia nini mashabiki wa Young Africans lakini pia mashabiki wa Simba?
Nawaeleza kwanza kabisa mashabiki ndio wachezaji wa 12. Kwa hiyo siku hiyo ya Yanga, siku ya dabi, tunaomba wanachama wote wa klabu ya Young Africans popote walipo mikoani na nje ya nchi wahakikishe wanakwenda kujaza uwanja wa Mkapa, kuhakikisha kuishangilia timu yetu kwa morali tulionayo. Leo umeshuhudia katika uwanja wa CCM Kirumba, mvua imenyesha kubwa, lakini wananchi wamekaa, mvua toka imeanza mpaka imeisha inaisha katika mwili wao. Kwa sababu yote hii ni timu chini ya jemedari Engineer Hersi ambaye ameweka mikakati mizuri, timu inapata ushindi, timu inafanya vizuri na wanachama wanakubali kwa lolote lile, wamejitoa kuhakikisha timu wananyeshewa na mvua, lakini lengo ni dakika 90 wahakikisha wamezikamilisha, tumepata ushindi. Kwa hiyo mimi nawachoomba siku ile ya dabi Wanachama wote na mashabiki wasikae majumbani, waende wakaujaze uwanja wa Mkapa. Mimi na imani kabisa kwa quality ya wachezaji tulionayo, hamasa tulionayo, spirit ya wachezaji tulionayo, na ukichukua kuwa dabi huwa haichagui kuwa huyu ni mbovu, huyu ni mzuri. Kuna ile kauli anasema mbovu huwa anamfunga mzuri na mzuri anamfunga mbovu. Mimi nachokwambia hiyo kauli imeshaisha, ilikuwa ni ya wazee wetu wa zamani. Sasa safari hii ni jinsi gani umeiandaa timu yako, ni jinsi gani wachezaji wana morali. Wale Simba wanakwenda uwanjani, mashabiki wameshakata tamaa, na hata wachezaji wao wanavyocheza unaona morali haipo. Na hata viongozi unaona kabisa hakuna viongozi ambao wanafuatana sana na timu. Utazama utamwona kiongozi mmoja, kama juzi nimemwona wakati wanacheza na EF, nilimwona yule CEO Kajuna akiwa uwanjani peke yake, lakini hata sura yake unaona kabisa ananyong'onyea. Baada ya mechi ile tumemwona kocha mkuu Benchika amekaa zaidi ya dakika 10 akiwa uwanjani kwenye benchi akitafakari, sio kipigo cha EF, alikuwa anatafakari. Sasa anakwenda kukutana na wananchi ambao wako bora, wenye spidi, dakika 90 zote wanaamsha kuanzia mwanzo mpaka mwisho, wanawaamsha, ni pressure, ni pressure. Sasa ndio kinachowaza, je asepe, je atafute dharura kabla ya mechi ile amwachie mzigo Matola. Lakini sijui yote kwa yote, Jumamosi patachimbika, na mimi na imani kipigo ambacho atakipata Simba kitakuwa ni tofauti na kile cha tarehe 5.
Tofauti kwa maana ni kikubwa zaidi au kidogo zaidi ya kile?
Kitakuwa kikubwa zaidi kwa sababu tunaona hata uchezaji wao, morali ya wachezaji, hata ile uwezo. Ukiangalia beki yao kwa hivi sasa alikuwa ukimtegemea sana huyu Inonga Baka, utamwona hata Chemaloni, utaona kabisa na wao wanapitika kirahisi, hata kwa mabeki kama mafuadi wa Shujaa walikuwa wanawageuza na wanapita. Kwa hiyo utaona kabisa hata mechi ya EF walikuwa wanapata, lakini umakini wanakosa nafasi za kufunga. Mimi na imani kabisa Simba wasipoangalia tutavunja rekodi yao ya mwaka 76 ambayo waliweza kutufunga bao 6.
Siku zote timu ambao hizi timu za Simba na Yanga, timu ambayo haiko vizuri sana, wanaibukaga sana na ushindi katika mechi ya dabi. Hii haiwezi kukupa uoga?
Hapana, mimi na imani kabisa zile zilikuwa ni zama za nyuma ambazo watu walikuwa wanalala viwanjani, watu wanazika vitu vya ajabu ajabu katika uwanja, imani za mpira zilikuwa ni za kishirikina sana, lakini saizi dunia imebadilika, tumeshahama huko. Saizi ni quality ya wachezaji, saizi ni jinsi gani umeipanga timu yako kisaikolojia, unawalipaje wafanyakazi wako, motisha kiasi gani unawapa, ile morali iliyokuwapo ndio inayokuwapo. Lakini ukiona Simba kwa hivi sasa utaona kabisa ni wachezaji ambao kama walishakata tamaa, ni wachezaji ambao hawana muunganiko. Utaona kabisa maelekezo ya kocha kwa sababu mpira unachezwa hadharani. Utamwona Benchika kama juzi Chama amekosea mpira, Benchika mpaka amevua kofia akapiga chini, yule nani Fredi amekosa kufunga bao la wazi, akavua kofia akapiga chini. Utaona kabisa hata kocha halizishwi na kile kinachoendelea uwanjani. Ina maana hata kocha anaona kuwa wachezaji hawafundishiki. Kwa hiyo ina maana yupo kwa ajili ya ajira tu, lakini utaona mawasiliano kati ya benchi la ufundi, wachezaji, na mpaka sasa cha ajabu zaidi hata mashabiki wao tayari wameshaanza kuvunjika nguvu. Kwa hiyo utaona kabisa ule muunganiko, kwa sababu mpira ni mashabiki kuwasapoti wachezaji, kuwapa nguvu, maelewano ya wachezaji ndani ya uwanja na jinsi gani management ya uongozi inavyowapeleka. Kwa hiyo Yanga, mimi na imani kabisa hivyo vitu nilivyovitaja Yanga wanavyo. Kwa hiyo mechi ya Jumamosi na imani kabisa Yanga anakwenda kutangaza pointi 12 tofauti kati ya na Simba, ambazo tarehe 20 mimi naamini kabisa Yanga ataanza kuonyesha kabisa yeye ni bingwa wa mara ya tatu msimu huu.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.